Kinyonga ni kiumbe ambaye ana maajabu mengi sana, ikiwemo kubadili rangi kadri atakavyo, lakini watu hawafahamu ni kwa nini kinyonga anabadili rangi. Hivyo katika video hii utafahamu sababu za kinyonga kubadili rangi na nini kinachomwezesha kinyonga aweze kubadili rangi. Utafahamu ndani ya video hii. Hivyo tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho. Mimi jina langu naitwa The Field Marshal Mbwile Musa. Sasa tuanze. Kinyonga ni aina ya mjusi mwenye damu baridi, ambapo ripoti zinaeleza kuwa kuna zaidi ya spishi 200 za vinyonga duniani, ambapo kinyonga mkubwa zaidi anakadiriwa kufika hadi sentimita 45, na kinyonga umri wake wa kuishi inaelezwa kwamba ana uwezo wa kufika mpaka umri wa miaka 10. Ripoti zinaendelea kusema kwamba vinyonga wanapatikana katika maeneo mbalimbali duniani kote. Wanapatikana katika bara la Afrika, Madagascar, Ulaya, Asia na Amerika ya Kaskazini. Hayo ndiyo mabara ambayo vinyonga wanapatikana. Vinyonga ni viumbe ambavyo vina uwezo wa kuishi katika mazingira mbalimbali kama vile misitu ya mvua, savana, jangwani, hata katika bustani za mijini. Vinyonga wana uwezo mkubwa wa kuishi. Pia kinyonga ni mnyama ambaye anakula wadudu, hivyo anakula nzi, panzi na mchwa. Hivyo ndio vyakula ambavyo kinyonga huwa anakula. Kinyonga hufanikiwa kuwanasa wadudu hawa kutokana na urefu wa ulimi wake ambao unakadiriwa kuwa ni kuanzia sentimita 10 mpaka 70. Hivyo kinyonga ana ulimi mrefu kweli kweli, na kwa vile vinyonga wana aina mbalimbali ya species, hivyo kuna baadhi ya vinyonga wana ulimi mrefu mpaka sentimita 70. Vinyonga wana maajabu mengi sana kiasi kwamba ana uwezo wa kuzungusha macho yake kwa digrii 360 ama nyuzi 360. Hivyo kinyonga ana uwezo wa kuzungusha jicho lake kadri atakavyo. Ana uwezo wa kuzungusha jicho lake la kushoto kwenda kulia na la kulia kwenda kushoto kwa wakati mmoja. Hivyo ni kiumbe wa ajabu kweli kweli. Lakini pia kinyonga katika miguu yake ana kucha ndefu mno kiasi kwamba kucha hizo huwa zinamrahisishia kinyonga kupanda katika miti mbalimbali na kutambaa katika maeneo yenye utelezi. Kutokana na kucha zake kuwa ni ndefu, hivyo kinyonga katika maeneo yenye utelezi yeye hawezi kuteleza. Baadhi ya vinyonga huwa wakikutana na adui hupiga kelele kubwa mno ili kumtisha adui, na hiyo ni moja ya njia ya kujihami ili wasiweze kudhuliwa na adui. Watu wengi huwa wanajiuliza, je, kinyonga huwa anazaa ama anataga? Jibu limeelezwa ya kwamba kinyonga ni kiumbe ambacho kinataga. Hivyo basi, ripoti zinaendelea kusema ya kwamba kinyonga ambaye ana uwezo mkubwa zaidi ya kutaga anaweza kufikisha mayai zaidi ya 100. Hii ni kutokana na aina ya kinyonga mwenyewe. Wapo wanaoishia mayai 10, 20, 40, 50 mpaka 100. Na mazingira ambayo kinyonga huwa anataga ni mazingira ama maeneo yenye unyevu unyevu kama vile kwenye udongo, chini ya majani au kwenye mashimo ya miti, na kinyonga hulinda mayai yake mpaka yatapoanguliwa. Na kutokana na aina mbalimbali za vinyonga, inakadiriwa kuwa kinyonga mayai yake huenguliwa baada ya siku 30 mpaka 90 kutokana na aina ya kinyonga mwenyewe. Wapo ambao wanaengua mayai katika siku 30, wapo ambao wanafika mpaka siku 90 na wapo ambao wanachezea katikati mwa 30 na 90. Hivyo inatokana na aina ya kinyonga mwenyewe, kwa sababu hapo awali nilieleza kwamba kuna species mbalimbali za vinyonga zaidi ya 200. Swali ambalo wanajiuliza watu wengi, je, ni kwa nini kinyonga anabadili rangi zake kadri awezavyo? Kitaalamu inaelezwa kuwa kinyonga hubadili rangi zake kwa sababu zifuatazo. Moja, kujificha na maadui zake. Ripoti zinaeleza kwamba kinyonga hubadili rangi kwa lengo la kujificha asionwe na maadui zake, ambapo ikumbukwe tu ya kwamba maadui wa vinyonga ni ndege aina ya tai, vile vile ndege aina ya mwewe na wengineo. Hao ndio maadui wa vinyonga. Hivyo kinyonga akimuona ndege angani hujibadilisha kulingana na mazingira ambayo yupo.
Mbili, ni mawasiliano. Kinyonga kuna wakati anabadili rangi kwa ajili ya kumwonyesha ishara dume au jike kuwa yupo tayari kujamiana, hivyo hubadili rangi. Na tatu, udhibiti wa joto. Kinyonga kuna wakati hubadilika rangi na kuwa mweusi zaidi katika mazingira yenye baridi sana ili aendelee kutunza joto katika mwili wake. Nne, kinyonga hubadili rangi kuonyesha hali ya kihisia. Mfano, akiwa na hasira sana, kinyonga huonekana na rangi nyeusi iliyokoza sana, kiasi kwamba hapo inaonyesha kwamba kinyonga huyu ana hasira isiyomithirika. Mtazamaji, pengine kuna swali unajiuliza kuwa je, kinyonga anawezaje kubadili rangi zote hizo? Nini kinafanya akamilishe mchakato wake wa kubadili rangi kadri awezavyo? Kitaalamu inaelezwa kuwa vinyonga wana seli maalum kwenye ngozi zao. Seli hizo zinaitwa seli za rangi, kitaalamu huitwa chromatophores. Seli hizi zina chembechembe za rangi zinazoweza kusambazwa au kukusanywa ili kubadilisha rangi ya ngozi ya kinyonga. Hivyo kinyonga anaweza kudhibiti seli hizi kupitia mfumo wake wa neva. Hivyo kinyonga ana seli ambazo zinaweza kumwezesha yeye kubadilisha rangi, seli za rangi, na anaweza kuzidhibiti kupitia mfumo wake wa neva. Hivyo kinyonga ana uwezo wa kutaka kichwa chake tu ndiyo kibadilike rangi, na kweli kinabadilika rangi. Lakini pia akitaka mkia wake ama katika maeneo yake ya tumbo ndiyo yabadilike, hivyo hivyo yanakuwa hivyo kutokana na kuweza kuzicontrol seli hizo katika mfumo wake wa neva. Mtazamaji wa Best TV, kuna ule msemo ambao unasema kwamba kinyonga akizaa ama akipata watoto wanakufa. Hayo ni maneno ya mtaani tu, lakini hayana ukweli wa aina yoyote. Je, nini maoni yako kuhusiana na kinyonga, miongoni mwa mnyama ambaye ni mashuhuri zaidi duniani kutokana na kupenda kubadilisha rangi, lakini pia kutokana na kiumbe ambaye anatembea pole pole, lakini pale ambapo anapatwa na shida kinyonga hukimbia kweli kweli. Hivyo mtazamaji wa Best TV, ukiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, na kukumbusha usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe, kulike, kucomment. Mimi jina langu naitwa The Field Marshal Mbwile Musa. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.